Kitendo cha jamii kuwa na dhana ya kuamini wanafunzi wanaohitimu kidato cha nne kuwa wamemaliza shule kimeonekana kuwa mwiba kwa vijana wengi nchini wanaohitimu elimu hiyo, hususan watoto wa kike, kufuatia baadhi ya wazazi kushindwa kuwa na uangalizi wa watoto wao, jambo linalopelekea vijana wengi kushindwa kufikia malengo yao ya kuendelea na elimu ya juu. Taarifa ifuatayo ya Franki Kaundula inasomwa hapa studio na Martha Magawa.
Hayo yameelezwa na mshauri wa elimu kutoka shirika la maendeleo Uingereza, Dr. John Lusingu, wakati wa mahafali ya kidato cha nne katika shule ya sekondari Yespa iliyopo mkoani Morogoro, ambapo amesema kuwa tatizo la mimba za utotoni limekuwa likitafuna hadi kundi kubwa la wanafunzi na kusababisha wengi wao kushindwa kuendelea na elimu ya juu baada ya kuhitimu kidato cha nne. Hii ni kutokana na wazazi wengi wameshindwa kuwa na uangalizi wa vijana katika kipindi ambacho wanasubiri matokeo yao, huku serikali ikiombwa kuangalia upya muda wa wanafunzi kujiunga na kidato cha tano.
Sasa tunajaribu kuwakumbusha wazazi kwamba bado tuna wajibu wa kuweza kuwasaidia mabinti kuhakikisha kwamba wanasubiri matokeo yanapotoka wako tayari kuingia kidato cha tano.
Ni vizuri mwezi wa pili au wa tatu wawe kama vile wako likizo, wasiwe kama vile wanavyoona kwamba wamemaliza shule.
Kwa upande wao, baadhi ya wasichana wanaohitimu elimu ya kidato cha nne wameiomba serikali kuweka mfumo bora wa wanafunzi hao ili kuweza kuwalinda na vishawishi ambavyo kwa kiasi kikubwa huhatarisha ndoto zao kufuatia kukaa majumbani kwa kipindi cha muda mrefu bila kuwa na shughuli yoyote.
Mzazi anatakiwa sasa aweke ulinzi kwa mtoto wake, ajaribu kumshauri, ampe mafunzo mbalimbali. Pia wadada wanatakiwa kuhudhuria semina mbalimbali zinazoendelea mtaani na kujihusisha na masuala ya kijamii.
Na ndio maana mara nyingi watu tunashauriwa kwa unapomaliza sekondari labda form 4, inabidi kwa ule muda ambao tunakuwa tumepatiwa kujishughulisha katika shughuli mbalimbali.